J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sasa sifa hapa ndio, yani sisi ni taasisi au ni mamlaka ya sifa duniani. Yanga ni mamlaka ya sifa duniani. Tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Tunakwenda kuwasiliana na TFF, watafanya wapi tuzo? Kama watafanya tuzo Zanzibar, watafanya tuzo Dar es Salaam, wajue hapo tuzo itakofanyika, wananchi tutatoka na padi letu mpaka Jangwani. Yaani mwaka huu kama walidhani shughuli ndo zimeisha, ndo zimeanza. Kwa kuna paredi ya kiatu inakuja.
Nafikiri hali tujikite kesho kutwa tu hapa, mna mchezo mwingine unaofuata ambao naamini najua
Priska jamani, tusisherehekee. Yaani leo tumetoa top scorer. Top scorer goli 21. Yanga peke yake msimu imefunga magoli 108.
Kwenye mashindano yote.
Mashindano yote kuanzia ngao, FA, ligi ya mabingwa na ligi kuu.
Champions League
Bado mchezo mmoja hapa. 108. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga goli 100 na ngapi? Na 10 tukipata mbili kwenye finali. Season hajasherehekea bado nipeleka Zanzibar pesa kwenye finali. Yote ya kuzungumzwa haya.
tutaka kufahamu namna ambavyo mnamaliza mchezo wa leo na maandalizi ya kuelekea Zanzibar yanaanza.
Okay, kwanza kesho asubuhi na mapema kesho tunakwenda kupeleka kombe letu juu kabisa kilele cha mlima Kilimanjaro. Nimewapa hiyo exclusive ndugu zangu. Wakati ligi inataka kuanza kuna vitu vya hovyo sana vilipelekwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kesho tunakwenda kupeleka kitu cha maana zaidi kwenye mpira juu kabisa. Yanga huwa hatusahau. Kama kuna timu duniani inanongwa, sisi Yanga ndio namba moja. Yaani sisi ndio wafalme wa nongwa. Ukifanya jambo hujua hatusahau. Kwa hiyo kesho mwenyekiti wa wasemaji na safari ya kupeleka kombe letu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe pia wanayanga wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesho saa 6 ndege itakuwa imetua pale Kia. Waje walipokee kombe lao, waje wampokee mwenyekiti. Tunakwenda geti la Marangu, tunakwenda kupeleka kombe juu. Yaani tunataka tuonyeshe mlima wa Kilimanjaro pale kwenye kilele, tuwaonyeshe dunia kwamba msimu ulivyoanza ilikuwa kelele hizi, uchafu huu ukawekwa hapa, alafu ulivyoishwa championi amekuja kuweka mali yake hapa.
ilivyoisha. Kwani kisasi hicho mnaenda kumaliza. Wao walianza.
Nimekwambia sisi Yanga ni mamlaka ya sifa na ndo marais wa nongwa kwenye klabu.
Sawa, hali ni kama leo mna furaha zaidi. Kuna kitu kimewafurahisha sana.
Leo nimefurahi mno sana, nimefurahi mno. Nimefurahi kwanza Azizi amekuwa top scorer kwa gap kubwa.
La goli.
Maana waandishi mlishaanza anzisha kuna vita, kuna vita, gap kubwa.
Goli mbili tu. Goli mbili.
Goli mbili 19
Si anastahili 19, 21.
Kwa 21.
21.
Mbili tu hizo.
Nyingi, wingi unaanzia mbili, si ndio Priska? Nyingi hizo.
Sawa, furaha tuendelee.
Tuna top scorer, tuna MVP tumempata leo. Na Azizi anachukua pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5. Jumla anakuwa tuzo 4 za mwezi msimu huu. Yaani kwenye ligi ya miezi 8, 4 kachukua Azizi. MVP super kabisa. Sasa Azizi furaha yake imekamilika zaidi baada ya mai wetu leo rasmi kuelekea shirikisho. Yaani saa hizi ni washauri mai wetu waanze kutafuta hoteli Djibouti, hoteli Ethiopia, Eritrea, wapi? Wapi kwingine kule? Shelisheli, ndio timu za shirikisho zipo hivyo. Eritrea, Shelisheli huku, Somalia. Hamna timu ya Sudani Kusini huko, waangalie huko timu gani au hoteli gani nzuri kwao.
Future walitokea.
Sababu kama unaenda shirikisho unapangiwa Shelisheli, mbu ni wengi. Unatoka na hoteli unapata mbu wa kutosha. Waende sisi tulipitia mazito mpaka tunafika finali.
Ndio mlichokipitia mwaka jana.
Tulivumilia tu. Shika ndio usitoke. Jezi ya top scorer hii. Unapata baraka. Tulivumilia lakini tulipitia mazito. Ndio tunasema leo shirikisho kuna hoteli zina mbu wanakwenda kukutana nazo. Shelisheli huko Djibouti, Somalia, Eritrea ndio mchongo wao. Sisi na Azam wa kimataifa wenzetu. Misri, Morocco kidogo, unaingia Kongo. Kongo hapo huwezi kwenda tu kama unacheza shirikisho ndugu yangu.
Ah, mbona mlienda
Kongo.
Lakini mlienda nyinyi.
semaji?
Bahati mbaya tipili kwa majifia jifia. Sasa hivi tunazungumza football ya juu. Na mimi nichukue fursa hii kuwaomba radhi watu. Shirikisho kweli ni kombe dogo. Ni kombe dogo, ni kombe la luza.
Ulilisifia, ulikuwa
Yaani tutumie maneno yale yale, waandishi msibadilishe maneno, maneno yale yale. Shirikisho kweli ni kombe la luza. Na maluza wamekwenda huko. Yaani watu wasiojua, wasiojielewa elewa wamekwenda huko.
semaji ulilisifia bana mpaka finali.
Nimeomba radhi. Nimeomba radhi.
Kwa hiyo unaamini na wao wanafika finali?
Na wataarifu mai wetu wawe makini na hoteli za shirikisho na mbu. Wanaweza wakaenda wazima wakarudi na malaria. Wajitahidi sana mapema wafanye book, watafute hoteli za Eritrea. Maana wewe tuna timu gani zinaenda kule? Sisi tukutana kule na Marumo nani?
Coastal wataenda kule.
Coast sio level yao. Mai wetu kule mgeni, yani wanakwenda mgeni. Yaani Mawewe ni kama mtu ambaye alikuwa amefunga ndoa kwa tajiri, alafu alivyoachika ghafla amerudi nyumbani. Kwa hiyo mambo haelewelewi, chapati maharage asubuhi haelewelewi. Kwa hiyo tunamtahadharisha huko unapokwenda kuna hoteli zina mbu kweli kweli. Mungu fundi.
Mnaondoka lini Zanzibar?
Kombe la Luza shirikisho limekiri, limedeclare public.
Kwa hiyo semaji, unakiri kwamba msimu huu wamekosa kila kitu?
Wamepata.
Walikuwa wanataka trofei,
Wamepata. Wamepata. Sina wamepata.
Ali, mnaondoka lini Zanzibar?
Tunaondoka Alhamis ambayo itakuwa ni tarehe 30. Tarehe 30 tunaondoka hapa tunaelekea Zanzibar, na kinachonifurahisha mimi hii mechi ya fainali wachezaji wenyewe wanaitaka kweli kweli. Mlimsikia juzi pale captain wetu Dickson Job akisema kwamba kuna deni ambalo waliliacha kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunakwenda kwa mchezo wa fainali tukijua tunacheza na Champions League mwenzetu. Yaani fainali hii ina hadhi. CRDB Federation Cup inakuwa na hadhi. Timu mbili za kimataifa, CAF Champions League. Kile kichaka cha wasaba.
Sema.
Sababu shirikisho ili uongeze point ujikaze kama Yanga fainali ndio unaongeza point. Kwa hiyo sisi Yanga mwakani tap makundi tunafika kile kichaka cha sijui saba kwenye top 10 tunakifeka. Tunakaa sisi pale. Tunaambia dunia Yanga tulikuwa tunamsubiri engineer atulete hapa. Tushafika. Wako huko chini. Jamani, shirikisho ni kombe la nani? Msije mkasahau neno waandishi. Lizingatieni.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.